Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto
Kwa nini kila ninapokutana na wewe unakuwa hujiamini? Eti kaka NTEMI.
Yaani sasa hivi sikuogopi. Kachere sikamepona.
Unasemaje? Je, ameshapona?
Ehe. Mimi ndo nimepambania sasa Kachere mpaka nikahakikisha kamepona. Sasa hivi nimekaacha kule kule nyumbani kwao.
Mungu ni mkubwa. Yule kaka kashapona?
Yaani watu mimi nashangaga sasa hivi NTEMI mimi tu ndo najuaga ya mambo jamani. Yaani kabisa kana tebile nene tu. Nimekwambia mimi ndo nimepambana mpaka Kachere kamepona. Unaanza kumshukuru kwanza Mungu. Aruko ndicho nene unapambanaga.
Kaka, Mungu ndo kakupa wewe uwezo wa wewe kumsaidia yeye mpaka akapona.
Yaani kwa kweli wewe unaniitaje? Yaani unaniita kaka, mimi na tudogo twangu tuwili tu kama Yombi na Karemi. Alafu unaniitaje kaka sasa?
Wewe ulikuwa unataka nikuite nani? Hebu niambie.
Yaani mimi hata majina siyajuagi. Kachere ndo kanakumbuka majina ambayo natakiwa niite. Kenyewe ndo kanawaambia kwamba muite hivi. Katakwambia Kachere zikamesha pona sasa.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na wewe kuhusu huyu kaka ana mambo. Jamani, sasa mimi nataka kuongea naye kuhusu habari za kuhusu mwanae. Tena yeye tena anakuwa jamani.
Baba, kuna tatizo gani? Mbona umerudi?
Hakuna wasiwasi. Sio na wasiwasi, hakuna lolote. Hata hivyo isingekuwa vyepesi kuongea maneno laini mbele ya mtu aliyeumizwa. Na pia kilichonileta sio hicho. Nimefurahi sana uwepo wako wewe. Nilichokitaka, nataka unisaidie kumuelewesha shangazi yako kuhusu mjukuu wenu kwenda shule.
Oh.
Sababu hiyo nimetumia muda mwingi sana nalifuatilia, lakini naona halitekelezwi. Na imefikia sehemu mpaka viongozi wangu wa ngazi za juu wanakuja kufuatilia hili swala. Kwa kiukweli kwangu haliko vizuri. Na pia jamii za wafugaji wengi hawasomeshi mabinti zao. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye uongozi wangu nataka hili lifikie mwisho. Kwa hiyo jitahidini kumuelewesha NTEMI ampeleke shule mjukuu wenu. Tena ninachofurahia naona mwenzangu kama umesoma soma kidogo, kwa hiyo unauelewa na haya mambo. Naomba ujitahidi sana kumuelewesha. Najua atakuelewa kwa sababu wewe upo kama mbadala wa baba yake. Vijana wengi hawaelewi mama zao, ila ukiongea wewe shangazi atakuelewa. Naombeni hili mjitahidi sana. Sijui mnasemaje?
Sawa baba, hata mimi hilo jambo ni mojawapo la mambo yote yaliyonileta hapa, na ndio jambo muhimu hasa ili Teddy aanze shule kabisa yani. Inasikitisha.
Baba mwenyekiti, unene nalikulumba sana. Baba nalilumba. Kwanza nalikulomba unambilije gete ung'wizukulu wane aje kushule. Baba nalilomba unimilile gete uTeddy akasome. Seba akukwambilija baba.
Sawa, hilo halina tatizo. Hivi huyu Teddy mwenyewe yuko wapi?
Baba, Teddy wabiza ndemi duhu. Ihaha wajaga kulubaga twalidima ng'ombe.
Unaona tunachokiongea?
Hebu jitahidini tumuokoe huyu binti. Kwa hili swala alivumiliki.
Ni gumu sana.
Ni lazima nitabaki mkiwa. Na hisi kubaki kama kinda la ndege lililokosa wazazi. Na nikwambie tu, sio kwamba sihitaji uondoke Zena, lakini najaribu kuelezea hisia za moyo wangu kwako kwa sababu nakupenda.
Nakuelewa Jeremia. Najua mimi na wewe tunaishi kama mapacha tena waliozoeana. Ikitokea mmoja wetu amesafiri au hata hayupo kwa muda wa nusu saa tu, kula ya mmoja wetu lazima iwe ya shida. Hata tembea yake tu akitembea inaonyesha kuna kitu kimepelea. Lakini Jeremia, hii inatulazimu kufanya hivi ni kwa sababu ya usalama wa mwanetu.
Zena, mimi nakupa baraka zangu, lakini jua uwapo nipo, utembeapo nitakuwa ubavuni pako. Kwenye shida nitakuwa na wewe, hali kadhalika kwenye raha tutakuwa pamoja. Na nikuahidi tu kitu kimoja kwamba nitafanya ziara za mara kwa mara ili tu nije nikuone, maana sijazoea kuishi bila wewe Zena.
Sawa, mimi najua nakuacha kwenye wakati mgumu, lakini nina ombi moja. Ninaomba kaa mbali na watu ambao ni vikwazo kwenye penzi letu, iwe wa kike au wa kiume. Sitaki nikupoteze Jeremia.
Zena, sidhani kama Mungu amewahi kuwaza kumuumba mtu aina hiyo kuja kuweza kusambaratisha penzi letu. Kila itwapo leo udongo wa kumuumba mtu huyo unapungua kama sio kuisha kabisa. Na unachotakiwa kukijua ni kwamba penzi letu halikuanzishwa isipokuwa limeanza. Na mara nyingi nimekuwa nikikwambia kwamba chata ya penzi letu ina chata ya penzi la kweli. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na sisi na wala usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi.
Hapa kinachotakiwa itumike mbinu ngumu kabisa na ya kisasa, ili mradi tu kumweka kwenye himaya yetu yule kijana, tena kwenye himaya ya Nyanjige.
Tena kweli, mbona yule ni kuku wetu, tena yuko bandani anasubiria kuchinjwa.
Aha, yani na hapo ndipo atakapokuja kugundua sasa sisi watoto wa mjini, watoto wa mambele huwaga hatushindi chochote, tunachukua bwana yoyote tunayemtaka.
Halafu huyo Zena na nini? Mbona sielewi eh? Yaani amekuwa mtu wa kutusumbua kweli.
Shangaa.
Mbona hana kitu hata cha ajabu pale?
Mimi mwenyewe nashangaa, lakini sasa hivi kinachotakiwa Nyanjige abadilike kabisa kitabia mpaka kimavazi. Yanatakiwa avae nguo fulani hivi za romantic amazing, yani bwana yote akimwona asichomoe, na akishindwa mimi nipo, nitamfundisha, nipo kwa ajili yake.
Sio wewe tu, hadi mimi Minza nipo kungwi wa hiki kijiji. Na temu hii kombe lazima lije hapa nyumbani, au sio anti?
Yaani wala hamjakosea, mimi nawasikiliza nyinyi. Nyie tumieni mbinu zenu zote za kisasa. Mkishindwa, Mama Nyanjige nipo. Yaani hata kama ni mizimu ya kwetu itasimama.
Yaani hapa hatutakiwi kushindwa, hamna mtu anayeshindwa hapa. Yaani tuko radhi tuingie Google, tugugo namna ya kuiba ume za watu.
Diana, hivi unajua umejua kunichekesha. Mbona huyo tumempa kipaumbele kikubwa sana? Mwacha kumpa daraja la juu bana wewe.
Sawa, lakini najua Nyanjige ataendelea kukusumbua, ila ninachokuomba ni bora unisaliti na wanawake wengine wote, ila sio huyu. Jeremia, Jeremia, umepatwa na nini?
Zena, ulivyolitaja jina la Nyanjige nimehisi maumivu ya kichwa sana. Namchukia sana huyo mwanamke, sihitaji hata kumsikia popote.
Basi basi, nisamehe mpenzi wangu, mimi sijaongea kwa nia mbaya, sema ni wivu tu.
Zena, unasikia mapigo ya moyo?
Ndio nasikia.
Ukisikiliza vizuri kila pigo linavyopiga linataja jina lako Zena. Halitaji jina la mtu yeyote. Hii inaashiria kwamba nakupenda sana. Hivyo hakuna yeyote atakayekuja duniani hapa aje abadilishe penzi langu au abadilishe moyo wangu kuhusu penzi langu kwako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unatakiwa ujue kwamba Nyanjige kwangu ni adui mkubwa sana. Nakupenda Zena.
Basi sawa, sirudi tena.
Basi sawa, twende nyumbani.
Unajua wanangu, mnapoamua kufanya jambo msiende kwa uoga uoga. Nenda mazima ili ukachukue kombe. Kwa nini hamjiamini nyie?
Unaona sasa, yani muda wote shangazi umekaa kimya. Kumbe una pointi nzuri kabisa. Kumbe tunavyotaka kupambana na adui tusimdharau, si ndio shangazi?
Hiyo ya kwanza. Ya pili, unapoenda kupambana na adui usimchukulie kwa udogo. Maana ukimchukulia kwa udogo kuna mambo haya, kuna kushindwa ama kushinda, lakini asilimia kubwa utashindwa.
Aha. Kwa hiyo kumbe Zena hatutaki kwanza tumdharau, maana tujue anatumia mbinu gani, right?
Kwanza mheshimu. Mkishamheshimu ndio mtakapopata mbinu za kumteka Jeremia.
Mimi shangazi nimekuelewa sana, na hilo neno uliloongea lina mashiko makubwa sana.
Na hapo sasa kinachotupasa tujue mchezo mwanzo mwisho. Amepanga nini kule, amefanya nini, na chawa wetu hapa kati ya hao wote wanne na dada akiwemo, hamna mwingine. Ni Minza tu. Wewe ndo unayeweza.
Mimi tena mbona tazileta mpaka za uvunguni, nitazifukunyua mpaka za kwenye magodoro nazileta hapa.
Hapo ndo umenena sasa.
Umetisha.
Wa moto.
Ndo mimi hapa Minza, mama Minza.
Mayombya. Chaga hunyandu yu. Mayombya. Bebe, Mayombya. Bebe. Yani haha nyante buli ulala mpaka limi.
Kumbe ni NTEMI.
Ulesata.
Ndoho.
Alizo kwa kwanza. Ni buli walalaga mpaka ya.
Na uchovu tu.
Uchovu.
Nimechoka tu kwa sababu nilikuwa nimeenda huko juu kwenye rupaka. Sasa tumerudi, kwa hiyo
Meiguta mabere. Ya witie kitambi nyanda cha mabere.
So unajua tena tunazichunga zinashipa. Kwa hiyo tunajitahidi hata kukamua na penyewe tukamue maziwa mengi.
Wajaga kukuruba kuko urungi.
Nilienda kule chini. Nilienda nikakutana nao wale jamaa kule na wenyewe wanaendelea tu vizuri. Lakini cha msingi ambacho nimewaambia ni kwamba inatakiwa waendelee kuzichunga hizo ng'ombe na uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu sisi kiburi chetu kinapatikana kwenye hizo ng'ombe.
Kashiwanje kuita masali ha hangu. Anza kujitebeti.
Sina mimi nakuwa kama NTEMI.
Hakikisha ke ng'ombe cheni chimlichilinda. Bantu baliyo filiska. Yani kwa sababu ya Nyerere kukalekera madimi moya no kujako. Bayanda bayuhukira mjini. Kuyuzwara tutu bali twawipane pane bachireka nije ng'ombe kumaporu. Nakwaminire Mayombya uli ku ng'ombe kunu hakikisha kagete kila ruba kuyujako. Wajako kuba kurunge wizu kunu uyo basimamia pya bose. Halafu yo hakikisha wajibali ng'ombe. Hamelipanga buli walileka gahado oliza limtu ndio libetera hena ha. Tulaga mkaya.
Sawa. Na kateti kanaendeleaje?
Kateti kaliho. Kaleti mandami ha.
Nimekakumbuka.
Sawa.
Mjomba, uliponiagiza mimi nimefika. Zena sijamkuta, ila nilimkuta pale Maria. Ila sasa kilichonitokea, kuna mama hao sijui mama mdogo pale. Hajanishikia panga. Manusura tu anikate panga. Nikasema
Sasa Mashimba, we ni jembe langu, we ni simba wangu na kuamini. Hakuna jambo ambalo huwa sikushirikishi mimi. Sasa huyu mjomba wenu huyu mjomba wenu ni shida. Mimi nilikuwa naona tufanye hivi, tumfagae leo usiku, tumalize kabisa. Wewe unasemaje kwa hilo?
Hilo nikwambie mjomba, kwanza nikupe taarifa. Jeremia unajua kapona.
Eh?
Jeremia amepona. Sasa basi, huyu wangu tuachane naye. Tumtafute kwanza Jeremia, maana Jeremia lazima atakuwa na Zena. Ili tumpate Zena lazima tumpate kwanza Jeremia.
Sasa kupona kwake Jeremia limekuwa ni janga kubwa sana kwetu. Hilo ni janga kubwa kwetu. Lakini ngoja kwanza niwatenganishe. Na ninaapa kufikia kesho kama atakuwa hajarudi hapa nyumbani, ni lazima nikawashtaki. Na kama itashindikana kumrudisha hapa, hapo sasa ndipo kazi yangu itakapokuwa inaanzia. Ndipo nitapoanzia kazi yangu hapo.
Yani mjomba, wewe ni mwanaume. Mimi nakukubali sana anko. Tukashtaki. Yani tukashtaki vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Alafu mjomba, wanaume wengine wakishika panga kama wewe, wakiliinua hivi juu, wakilishusha chini, lazima utakuta damu. Lakini wewe anko, yani sijaona hili pango nalifanyia kazi gani? Yani umekuwa ni mtu wa kuinua na kushusha, kutishia, hufanyi ninavyotaka mimi. Sasa usipokuwa makini, hilo panga hilo litakuja likuue wewe.
Mungu akutangulie mwanangu, fika salama
Asante sana mama.
na ujifungue salama.
Amina.
Naomba utambue kuwa familia nzima tunakupenda sana.
Sawa mama, amina sana. Jamani, wifi yangu nitakumisi. Nitakukumbuka pia. Sawa, lakini sitokawia, nitarudi.
Nami pia nakuombea kwa Mungu.
Amina sana.
Kakangu atakuwa anakuja. Sawa. Tunzie mtoto wangu.
Sawa sawa wifi. Jamani, nitakukumbuka mno dadangu Maria.
Mimi mwenyewe jamani, sina hata amani, yaani moyo unaniuma.
Kuwa na amani bwana, utakuwa unakuja na Jeremia.
Natamani hata twende wote.
Usijali, nitakuwa mnakuja kila siku mnaniona. Eti uwe na amani lakini sasa.
Sawa Zena, Mungu akutangulie.
Haya, amina. Mjomba, mimi najua utakuwa unakuja kuniona mara kwa mara.
Safiri salama mwanangu.
Haya mjomba.
Usijali mwanangu. Nakutakia kila la heri.
Basi sawa mjomba, asante sana kwa kila kitu.
Fike salama.
Sawa sawa mjomba.
Mungu akutangulie. Nakupenda sana Zena.
Ufike salama baby.
Sawa. Niahidi lakini hautochelewa, utakuja unione.
Unajua siwezi kuishi bila wewe na siwezi kuishi muda mrefu bila kukuona, kwa hiyo ni lazima nije.
Basi sawa, uwe makini.
Usijali.
Sasa Mashimba, tunakoelekea mimi na wewe, kukushirikisha kila jambo na kukwambia kila kitu, naona sasa umeshaanza kunizoea. Umeshaanza kunizoea, si ndio hivyo?
Tatizo lako ni hilo mjomba. Tunapoongea kujengana, wewe unaanza kunitisha. Mimi nakwambia vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia baadaye. Hivi unajua kijiji kizima hiki kinakuogopa wewe? Kijiji kizima kinakuogopa mjomba. Sasa unasumbuliwaje na Jeremia? Yaani baba mjomba kabisa uende ukamshtaki Jeremia? Wewe, wakati Jeremia ni wa kukamata, chinja, tupia polini. Watajua tu baada ya kuwa ameoza harufu. Tukashtaki. Hivi unajisikiaje kwenda kwa mwenyekiti unaenda kushtaki mtoto? Hebu mjomba, hebu acha hayo mambo bana. Mimi nakukubali sana mjomba.
Kwanza kitu ambacho nataka ukijue ni kitu kimoja tu. Jeremia ni mtu ambaye hatakiwi kuishi kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile, kwa mbinu zozote zile. Jeremia hapaswi kuishi. Nataka nikupe mbinu ya mwisho, na nikikupa hiyo mbinu, ni mbinu ambayo sasa mpaka hata kijiji kitanyamaza, hata kila mtu akikatiza kwenye familia yetu atanyamaza. Akiona umekatiza ni lazima nyamanze. Hapa nina mbinu mpya ambayo inatarajia nije nikupe. Tukiitumia hiyo, mbona hata serikali itanyamaza? Kile utakakopita wewe na mimi ni lazima waogope. Hakuna atakayefanya hayupo. Hata na kipindi napika marando ilikaa kimya kimya. Kuna hii mbinu unayoileta mpya. Subiri nitakupa hiyo mbinu. Subiri.
Sungenipa tu sasa hivi mjomba.
Subiri nitakupa. Vumilia tu. Wewe tulia. Tulia kabisa.
Ah, mimi tena. Yaani mimi unapokuwa umepatia tu, mimi na wewe mjomba. Tuko pamoja.
Tumeelewana
vizuri.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hivi mila na desturi jikoko twala hale ntemi Mwinage mwana elimu akoko kuna nakobotongi.
Oh, ntemi unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba. Unapoteza mwana kisa mifugo,